Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuonyesha upishi fulani hivi, asili yake ni Uturuki na wenyewe wanakiita içli köfte ambayo maana yake ni stuffed meatball. Kwa hiyo kwa Kiingereza utakiita stuffed meatball. Inatokana na wheat ambayo ni ngano iliyosagwa, wenyewe wanaitumia hata kupikia kama wali vile au kuweka kwenye salad. Kwa hiyo you can make meatball kwa kutumia hiyo wheat. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa chukua hiyo bulgur ambayo ndio hiyo wheat yenyewe inaitwa bulgur. Iweka vikombe viwili vijaze kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo utachukua semolina nusu kikombe, utaweka chumvi kiasi, na baada ya hapo chukua maji ya moto weka, changanya vizuri kwa ajili ya kuacha kwa muda wa dakika 30 mpaka lisali moja. Na lengo ya kuweka maji na kuacha ni kuilainisha hii bulgur kwa sababu chembechembe zake ni ngumu. Kwa hiyo endapo utakapoweka maji ya moto na kuiacha itapata kulainika, na hata baadaye ukija kuchanganya na vitu vingine inakuwa kuna urahisi wa kuponda mchanganyiko wako. Kwa hiyo unailainisha kwanza, then utakuja kuendelea na process nyingine. Ni kama couscous vile matumizi yake, kwa kama mtu ushawahi kutumia couscous. Na baada ya hapo utaifunika na kuiacha kwa muda kadhaa kama nilivyosema, dakika 30 mpaka lisaa lizima. Na wakati ukisubiri nayo hii iwe tayari, anza kuandaa nyama yako ambayo utakuja kuijazia ndani. Kwa hiyo utairosti unavyotaka, kama utaiweka tu yani yenyewe bila kuikaanga kama mimi sawa, lakini ukiikaanga kama hivi pia unaipa flavor fulani hivi. Kwa hiyo kaanga kitunguu swaumu, na baada ya hapo chukua nyama yako. Mimi usishangae nimetumia nyama nyingi sana kwa sababu nina matumizi nayo mengine ukiacha hii. Kwa hiyo utaweka tu nyama kiasi ambayo kutosheleza huo upishi wako. Baada hapo utaweka spices zote ambayo nimeweka tangawizi, pilipili manga, nimeweka na chumvi pamoja na limau kwa ajili ya kuendelea kupika nyama yetu ipate flavor zote. Na baada hapo utaweka kitunguu maji kimoja, na baada hapo unaweza ukaongeza spices nyingine, sijui binzari nyembamba ya unga. Mimi sikupenda kuweka vitu vingi kwa sababu ya watoto. Pilipili za kuwasha za unga pia unaweza ukaweka, wenyewe ndio wanavyofanya. Then acha ijipike. Na baada ya hapo utacheki mchanganyiko wako wa bulgur, na kama unavyoona uko tayari, maji yote yamekuwa soaked. Chukua mayai yako mawili, weka katika mchanganyiko wako kama unavyoona. Na baada hapo utachukua tomato puree, utaweka vijiko vitatu vya kulia chakula. Na pia kama utapendelea unaweza ukaweka nyama mbichi nje kiasi, kama labda mkono mmoja tu ukakisia ukaweka. Wengine wanapenda kuweka nje, wengine hawaweki kabisa nje. Kwa hiyo unaweza ukaweka nje na ndani pia, baadaye ukaja kuijalizia. Lakini ya ndani lazima uipike, ya nje unaweka mbichi. Kwa hiyo that's the way to do it guys. Na baada hapo endelea kuchanganya, then chukua, mimi hapa sasa nimeweka garam masala, lakini unaweza ukaweka a lot of spices kwa sababu hiki ni chakula. Ni kama vijipasta vijidogodogo, si nielezeje hii ilivyo. Kwa hiyo ukiweka spices unaipa, inaingia flavor ndani yake. Baadaye hata ukija kuipika una test every bite, yani utakapong'ata unaifeel spices zile zote. Kwa hiyo kama utakuwa unapendelea ma spice weka. Then chukua unga wa ngano nusu kikombe kama unavyoona, weka, endelea kuchanganya. Na baada hapo, endapo utaiona ni mgumu katika kuponda, ongeza maji. Maji utakapohisi yanahitajika, we ongeza. Na pia katika kuweka unga ngano kuna option, unaweza usiweke unga ngano ukaweka kiazi, ukachukua kiazi kimoja kikubwa au viwili, ukakichemsha, imeiva kabisa, ukisha mash unaweka pamoja, unachanganya. Au mkate slice moja unaroweka kama vile unapika kababu za kawaida, unaweka, lakini slice toa ile layer pembeni. Baada ya hapo cheki nyama yako kama iko tayari, I mean nyama uliyoipika. Then utaipakua na kuiacha ipoe kama unavyoona. Na baada ya hapo mimi Nimeiongezea na coriander. Kwa hiyo coriander mimi nimetaka iwe fresh, wakati naiweka nisiipikie katika kule nilipokuwa napika nyama moja kwa moja. Kwa hiyo kama utapendelea unaweza ukaweka wakati unapika au ukaweka baada kama mimi. Baada hapo sasa anza kutengeneza shape zako kama hivyo, chukua kiasi. Mkono wako lazima uwe na maji na utapaka mkono wako maji endapo utahitaji kufanya hivyo, ukiona inakugandaganda mkononi. Kwa hiyo ukiweka maji itakufanya urahisi wa kutengeneza hiyo shape unayotaka kutengeneza. Na baada hapo utatumia kidole chako gumba kama hivyo unavyoona kwa ajili ya kutengeneza hii shape unayoitengeneza hapo. Kwa hiyo utaendelea kupaka maji endapo yatahitajika kama hivyo unavyoona mpaka kuwe na ncha, sehemu hiyo ambayo unaiona ina ncha, na ndani kuwe kuna nafasi ya kuweka nyama. Na layer hakikisha usifanye nene sana. Na baada hapo ukishamaliza hivyo, weka nyama kama unavyoona, then roanisha mikono yako, endelea kufunga sasa. Upande huu ambao tunaofunga unatakiwa ufanane na upande ule mwingine tuliotengeneza huo wa chini. Kwa hiyo ndo shape wanaoitengenezea hizi. Lakini kama utakuwa hauwezi kufanya hivi, utatumia, nimeonyesha hapa, utatumia carrot au tango. Mimi hapa nimetumia tango, kwa hiyo ni option. Na pia kama utakuwa unaona pia ni shughuli kutengeneza shape hii, unaweza tu ukatengeneza duara. Katikati ndio unaijazia nyama kama ukitengeneza duara. Kwa hiyo it's the same way, lakini shape yao ambao wanaofanya in traditional way wanatengeneza shape hii. Kwa hiyo utatumia kidole, utatumia cucumber au carrot. Na that's a ball kama unavyoiona, hiyo ndio ya duara. Then baada hapo andaa mafuta yako kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo kuna two option, unaweza ukakaanga au ukachemsha. Na washauri sana kwa ambaye hajai kula, ndio mara yake ya kwanza kula chakula hiki, ni bora achemshe. Ukichemsha itatest more kwa wewe ambaye mgeni nadhani wa chakula hiki, lakini ukikaanga ni nzuri zaidi kama utakuwa ushakizoea. Lakini it's the best way kwa mtu ambaye ndio siku yake ya kwanza kula, achemshe. Na ukichemsha weka maji, chumvi, yakishapata moto ndo uchemshe. Na pia ukikaanga usiziache kwenye moto muda mrefu, utazifanya ziwe ngumu. Kaanga kwa muda dakika 2 tu. Na huo ndio muonekano wa içli köfte, the stuffed meatball. Ni tamu balaa. Look at the look, zilivyong'aa na zilivyopendeza. Kwa hiyo unaweza ukazilia na salad hapo na kijipilipili chako ukaenjoy kabisa. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na swali la kuniuliza. Tutasikilizana tena wakati ujao inshallah. Have a great time guys. Bye bye.